Na mimi nazungumza sio kwa inda wala tadi wala nia mbaya, nazungumza kwa uhalisia. Kwenye uchaguzi mkuu kuna kitu kinaitwa, kwa sheria ya uchaguzi, kuna kitu kilizaliwa kinaitwa maadili ya uchaguzi mkuu. Wakati anaanza kutengenezwa walikuwa wanasema haya maadili haya ni ya hiari, ni nyinyi wenyewe kuadhibiana, kuwekana sawa, kushauriana. Yapite maadili ya vyama. Wenyewe vyama ndio mtahusika navyo. Lakini kumbe ulikuwa ni mazingaombwe na deception. Ilipokuja kwenye utekelezaji, dola ilichokuwa inakifanya, kama ni kampeni za urais, inahakikisha kuna wagombea urais wanagombea sio kwa minajili ya kufanya kampeni, kwa sababu hawafanyi kampeni za maana, ila wanagombea ili wapate haki chama chao, kwa sababu kimesimamisha mgombea urais, chama chao kinapewa haki ya kuwa na mwakilishi kwenye kamati ya maadili ya taifa. Kwa hiyo kisha kuwa mgombea urais 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kuendelea, hivyo vyama vinakuwepo vingi, havifanyi kampeni nyingi kubwa sana. Sasa chama kimoja kikikutuhumu kuwa umekiuka maadili, kinaitwa kikao pale. Kinaitwa kikao cha watu ambao hawafanyi mikutano mingi ya kampeni, lakini wanaamua sasa kwa kura hatima ya wale wenye kufanya mikutano. Na bahati mbaya wanakuwa manipulated, wanatumika, wanaanza kupitisha uamuzi, tumewazuia kufanya kampeni, tumewazuia kufanya hiki, tumewazuia kufanya hiki. Haki zinazuiwa. Sasa mfumo ule ule ambao wameutumia kwenye uchaguzi wanataka kuuhalalisha na kuuhamisha kwa kisingizio cha maoni ya wadau, kuupenyeza kwenye sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake, kwa hicho wanachokiita vyama kuadhibiana, ili baraza la vyama likae. Katibu mkuu wa Chadema amefanya mkutano mahali fulani, ameikosoa serikali kwa namna fulani kwa niaba ya wananchi, ametamka tamko fulani la kisera. Chama kingine kinaandika malalamiko kwa baraza, katibu mkuu wa Chadema amekiuka haki yake ya kufanya mikutano ya hadhara. Alafu wanaitana, wanakaa, wanajadiliana, watu ambao hawafanyi mikutano kwa wingi, hawazihitaji kwa ukamilifu wake hizo haki, wanaamua kutoa adhabu. Kwa sababu hiyo sasa katibu mkuu wa Chadema apigwe marufuku kwa miezi kadhaa kufanya mikutano ya hadhara. Kwa lile lile zuio la mikutano linahamishwa na kuletwa kwa utaratibu mwingine. Mtego huu na mazingaombwe haya na deception hii sisi wengine tunaiona. Sasa na nyinyi wazee, kwa hazina yenu ya hekima na busara, mkiona mnachokisema kwamba kina mantiki, tushaurini chama kwa uzoefu wenu, kwa uzee wenu, chama kichukue hatua gani? Na baada ya kulisikia na hili nalo, mimi nafsi yangu, dhamira yangu ikaniambia kwa kweli tulikuwa sahihi kutokwenda, kwa sababu tungehesabika na sisi tumehalalisha huo udhalimu na hiyo dhulma. Kwa hiyo nihitimishe ndugu zangu, sisi pamoja na yote yanayotusibu na yote yanayoisibu nchi yetu, pamoja na viongozi kutokubali kukiri upungufu uliokuwepo, matatizo. Maana hata tabibu unatibu ukishakubali kuna ugonjwa, ukishajua aina ya ugonjwa. Pamoja na kutoshughulikia mizizi ya matatizo, vyanzo vya matatizo, sisi upande wetu bado tunasisitiza tuko tayari kufungua ukurasa mpya kwa nchi yetu. Lakini ili tufungue ukurasa mpya, tunachokisisitiza sisi viongozi, tukutane. Upande wa pili ni upande wa serikali ambao ni ukweli wa wazi.
Kutufanyia dhuluma na udhalimu mkubwa, sio tu wa kuporwa kwenye chaguzi za marudio, uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, uchaguzi wa 2020, bali dhuluma za watu wetu kupigwa risasi, wengine kutekwa, wengine kupotezwa, wengine mali zao kuharibiwa, dhuluma mbalimbali. Pamoja na yote, tuko tayari kufungua ukurasa mpya.